Kasuku, Kasuku, kapesa kangu kaliletwa hapa kakumalizia kakodi, umekapeleka wapi? Eti sije ukaniambia kwamba yako kapesa umekula masikio upatu, nitang'ata hiyo masikio. Na sijui ni nani ambaye amemwambia huyu mpangaji aje akupe wewe pesa. Yaani nimekaa hapa nyumbani nikiwa nawaza, nimekutafuta, lakini hata kukupata sijakupata. Sasa hivi umeamua kujileta mwenyewe. Haya, nipe pesa yangu.
Mzee wangu, pesa gani tena jamani? Mzee, ni mpangaji gani tena huyo? Mbona kama sielewi? Mbona kama faili lake limepotea katika kichwa changu mzee wangu? Eh? Alikwambia amenipa mimi pesa? Yaani kabisa amenikuta mimi Kasuku. Ama amekutana na Kasuku kwenye ndoto? Kweli babangu mimi sijapata pesa yoyote, na mimi huko nilikuwa katika mihangaiko yangu. Najaribu kutafuta huku na kule. Manake najua nikirudi nyumbani mpela mpela.
Kasuku, unataka kujidai wewe ni mtoto mdogo usielewa. Hivi unafanya mchezo na baba yako? Unajua ni nini ambacho unaweza kukifanya sasa hivi? Yaani nitakupiga masimulizi, ni dunia nzima itasimulia, kwa sababu utazimia na kufa moja kwa moja mpaka uweze kurudisha hiyo pesa yangu. Kama kuna mahali umeificha unanipima, nenda katoe pesa yangu nikabidhi, kwa sababu sikusema uweze kushika pesa yangu hata mara moja.
Mzee wangu, huyo mtu atakuwa anatuchonganisha. Kiukweli baba, mbona mimi hutakagi kunielewa? Yaani mimi ni mwanao, lakini unanifanya kama mtu wa nje. Baba, huyo mtu ni nani ambaye amesema ameleta hela ya kodi hapa? Kuna mpangaji mwenye hela ya kodi hapa? Yaani baba, hawa ni kama familia yako tu, unawabeba beba tu hivyo kiajabu ajabu, lakini sioni mtu ambaye anaweza kukusaidia kitu chochote. Wote hawa tia maji tia maji baba yangu, uliza tena vizuri.
Kasuku, unajua nitakubeba na ako kasuruale uliko kavaa, yaani nikubebe, usinifanyie mchezo. Nataka hiyo pesa kabla ya nusu saa kuisha.
Hivi Linda mwanangu, ina maana hakuna mtu ambaye anataka kunisaidia? Hakuna mtu ambaye yuko tayari mimi kuweza kupambana ili kuweza kumrudisha huyo mtoto? Sikiliza nikwambie Linda, wewe ni mtoto wangu mkubwa, achana na Adela. Unaweza kunisaidia mimi mama yako, nikaweza kujua ni namna gani ya kuweza kumrudisha yule mtoto. Hata kwa sasa siwezi kujua yule mtoto yuko wapi, na yule mama anavyoonekana hataki kabisa kuniambia yule mtoto yuko wapi. Ni vema akaja kukutana na ndugu yake, hata wakaweza kujuana.
Kiukweli mama, hiyo ni kitu kigumu sana. Hebu angalia ingekuwa ni wewe. Eh? Umepewa mtoto tokea akiwa mchanga, umemlea kama mtoto wako, alafu sasa hivi mtu anakuja kukuambia umrudishie. Mama, mtoto agaiwi hivyo, sio fungu la nyanya. Eh? Mimi sijui kwa nini mama mdogo alilegea wapi. Alishindaje kuwalea watoto wake? Kwa nini alikimbia? Hebu angalia sasa, mmoja amelelewa kaskazini, mwingine mashariki. Sasa hata kukutana kwao ni tabu.
Linda mwanangu, nikwambie mara ngapi? Sikuwa na uwezo wa kuwalea nyinyi nyote, na unajua kabisa namna gani ambavyo nilikuwa nahangaika mama yako kuweza kutafuta chakula, hata chakula nyinyi watatu ambao mlikuwepo hapa nyumbani. Ningeongeza na wanne kabisa, ningeshindwa. Na mamako mdogo sijui ni nini kilichomuondoa hapa, lakini aliondoka na mwanaume. Sasa sijui huyo mwanaume huko Uarabuni bado yuko naye ama tayari alishakufa, sijui.
Yaani mama, mimi nadhani katika hili swala ni kwenda taratibu. Nikwambie tu, kwenda taratibu, kwa sababu haya maisha umeyataka mwenyewe. Hakuna mtu ambaye amekulazimisha, ni nyinyi wenyewe. Ni kweli tulikuwa na maisha magumu, eh? Tungekula hicho hicho ambacho kinapatikana. Mbona sisi tuliweza kula? Sasa mama, hapa mimi nikushauri twende tukaanzie kwa mwenyekiti wa kijiji, labda yeye anaweza akatushauri zaidi kuliko kukaa hapa na kuzungumzia hili. Kwani wewe una matatizo gani? Mbona umekuja umevuta mdomo hivyo, eh? Unajua huku ndani mimi sipaelewi. Yaani imefikia pointi ambayo mimi nataka hata niondoke nyumbani kwangu mwenyewe, kwa sababu ninapokuja huyu kavuta mdomo, anajiongelesha peke yake. Sasa mimi nikueleweje, eh?
Kama tunashindwa hata kukaa na kuweza kulinda haka kwa amani kadogo ambapo kalikuwepo, tuseme sasa ni nini? Eh? Una shida gani? Hebu niambie. Yaani dadangu wewe huwezi kukaa kwa kunyamaza. Hivi unajua msiba niliokuwa nao mimi? Unajua? Yaani yule mwanaume ambaye nilimuona ni angalau mambo ambayo aliyonifanyia. Eh? Huyu mwanaume babu sijui ana tabia gani. Namna alivyonitukana matusi ni kama mimi ni kinyago cha mpapure, wakati nimekuwa nikimjali kila wakati. Hivi hao watu wana shida gani? Kwa nini kila ninapopenda naishia kupata maumivu? Hivi Rozi, nilishakwambia mara ngapi? Usimwamini kila mtu na kumpatia maisha yako namna hiyo. Huwezi kujua mtu ana malengo gani katika maisha yako. Nilikwambia uweze kujipanga we mwenyewe na kuweza kujua ni kitu gani ambacho unachokitaka. Wacha kumtegemea mtu yoyote. Umesikia? Hebu angalia sasa. Yaani umekaa hapo umenuna kwa sababu kweli ya mwanaume. Hebu achana na hayo mambo. Amefanya alichokifanya ambacho umekutana nacho. Acha, wekeza nguvu zako katika kazi. Utakapofanya kazi kwa bidii, hata utawaza hayo mambo. Na mwanaume sahihi ataanguka katika maisha yako bila hata wewe mwenyewe kujua. Nasemaje? Huu ni mkosi. Ni mkosi. Na mama ndo anaweza akawa sababu ya haya. Haiwezekani. Hivi unafikiri kwamba hiki ni kitu cha kawaida? Hebu angalia wewe na yule kibwengo panya buku ambavyo mlikuwa mnapendana. Yuko wapi sasa hivi? Angalia na hili ling'ombe. Hebu liangalie. Nimelipenda. Hebu mwangalie na Edward. Nani yule? Nilimpenda. Eh? Akaenda wapi? Baadaye ni nini alichonipa? Maumivu, maumivu tu.
Mamdogo, nimeambiwa kwamba kuna kazi. Unaajiri vijana wadogo, na mimi ni miongoni mwa hao vijana wadogo. Mamdogo, najua umeshtuka sana kuniona mimi hapa, lakini ngoja nikwambie, nimebadilika. Siwezi kuiba kitu chochote wala siwezi kukudhuru. Mamdogo, ninachotaka ni kazi ili niweze kuachana na maisha haya ya wizi. Unajua mamdogo, mtaani kumekuwa pagumu, hata kitu cha kufanya kidogo ilikuwa mpela mpela kweli kweli, yani shida shida, hatari. Kweli unaweza kuwa umebadilika eh? Unakuwa umebadilika, umeamua, ama ni kwa sababu tu mazingira yamekulazimisha wewe kuweza kubadilika? Wewe ni kijana mzuri sana ambao ukifanya kazi kwa bidii ukajitafutia kipato kizuri, unaweza kuishi maisha yote unayoyataka wewe, lakini sio yale maisha ya wizi, kukimbizana kila wakati. Ninauliza hivyo kwa sababu nisije nikakupatia hata vifaa vya kuweza kufanyia kazi nikashangaa na vifaa vyenyewe havipo. Sitaki hasara mimi hapa, kampuni bado changa. Mamdogo, kiukweli nikwambie tu, mimi naweza kufanya kitu chochote kile iwapo ukiniruhusu mimi kufanya. Na nikwambie tu mamdogo, ni kwamba kiukweli nimebadilika, japo sio 100%, lakini pindi utakaponipatia kazi nadhani ile 100% itakamilika. Nipe nafasi mamdogo, nakuomba nipe nafasi. Watu wamekuwa wakinidharau kila mahali nikipita, watu wanansonta vidole. Nimechoka kuwa mwizi. Nitaamini vipi vitu vyangu vitakuwa salama eh? Nitaamini vipi? We mwenyewe ndo kama hivyo. Dakika mbili nyingi unaweza ukafanya ya kwako muda na wakati wowote eh? Sikiliza nikwambie mdogo wangu, mimi sikunyimi chochote katika hii kampuni kwa sababu zipo nafasi nyingi, lakini nataka unihakikishie kwamba vitu vyangu vitakuwa salama na hakuna hata siku moja nitawahi kulalamika kukuhusu. Jerison, kwa nini unampatia dada yako shida hmm? Jerison, wewe ni mtu mzima, ni mkubwa kuliko hata dada yako na umempita muda, yani kipindi kikubwa kabisa, lakini katika mtu ambaye unampatia dada yako shida ni wewe. Unashindwa kukaa na kufanya kazi zako kwa bidii, yaani kila kitu unachokifanya ni kama mtoto mdogo. Jerry, nilikuambia usipojua kujisimamia mwenyewe Katika hii dunia utapata tabu sana. Hakuna mtu atakuja na kukuonyesha namna gani ya kuweza kujisimamia mwenyewe.
Unajua mama, hichi ndo ambacho kilikuwa kinanifanya mimi nisije nyumbani. Nakuja nyumbani, nakuja kwenye risala. Eh? Mama, nikienda kwa dada nasomewa mashtaka, marisala, manini. Yaani kama mimi ni mhalifu. Nikifanya hivi napata tabu hivi. Mama yangu, mnataka mimi nifanyeje? Mimi sina maisha mazuri kama mliokuwa nayo nyinyi, hata ya kujipatia kipato chenu wenyewe. Mimi maisha yangu ni ya kuungaunga. Kweli nakubali ni upuuzi wangu ambao umenifikisha hapa, lakini bado hampaswi kunisema hivyo.
Hivi Jerison, aliamua kujiletea haya matatizo ni nani kama sio wewe? Eh? Ni nani kama sio wewe? Wakati nilipokuwa nakwambia mwanangu, jitahidi usome, mama yako ni mwalimu, naweza nikakusaidia, ulikuwa unafanya nini? Unaenda shule ni kutongoza watoto, ni kesi za ajabu ajabu za wizi wa kalamu, kesi za wizi wa madaftari, ni mara umekataa shule, mara umekuwa wa mwisho. Eh? Sasa ulitaka mimi mama yako nifanye kitu gani? Eti Jerison.
Kwani mama, ni lazima uweze kunisema ndo upate furaha eh? Hayo makosa tayari nilishayafanya na umekuwa ukinisema kila wakati. Sasa kwani kuna shida gani ambapo ukiwa unanisema kila wakati kwamba ndo nitabadilisha yale ya zamani yaweze kurudi sasa hivi? Mama, kumbuka kwamba hicho ndo kitu ambacho kinachonifanya mimi nishindwe kuendelea, kwa sababu bado mmeshikilia yale mambo ya zamani mpaka sasa hivi. Ni kweli naweza nikawa ni mjinga, lakini sio kwa kiasi hicho.
Tatizo lako Jerison, kila kitu unakichukulia kama ni kitu cha zamani, lakini maisha ya zamani ndio unayoishi sasa hivi. Hebu niambie, una maisha gani huko mjini? Una maisha gani zaidi ya kubangaiza huku na kule? Sasa kwa nini usirudi hapa nyumbani ukawa unanisaidia wakati tukitafuta kibarua cha wewe cha kuweza kufanya eh? Wewe unaona unavyokaa tu huko ndee, una kazi ya kufanya na kumsumbua dada yako aweze kukusaidia. Kwa nini usirudi hapa nyumbani? Unakaa huko unafanya nini? Una kitu cha msingi?
Yaani usitake kuniambia eti wewe ndo mwenye duka, kwa sababu hapa nitakuwa nazungumza na mtu ambaye asiyeweza kunielewa vizuri. Profession yangu inahitaji msomi mwenzangu ili tuweze kuelewana eh? Lakini ninavyokujua wewe mama ni mkorofi, sijapata kuona. Na mimi hapa nilikuwa nimekuja ili nikutane na mwenye duka niweze kumpatia usaidizi wa namna gani ya kuweza kufanya aweze kuhifadhi kila kitu, taarifa za duka lake vizuri kimtandao zaidi.
Hivi wewe Yanga Yanga, unakuja dukani kwangu na kunipigia kelele, unamtaka mwenye duka. Pasuka aweze kutoka huyo mwenye duka. Wacha nikwambie, hapa ulipokuja mwenye duka ni ambaye unamwona mbele yako, na hiyo kuhifadhi hizo taarifa umesema kinini kimtandao. Sitaji kuhifadhiwa na tapeli mkubwa wewe, mbakaji wa watoto wa watu. Umepewa kazi ya ualimu, unataka sasa hivi uwaze kuja hapa kwa sababu umesikia sasa Amina anakatuka, unaanza kumfata kila mahali, unaanza kujidai namtaka mwenye duka, unaigiza igiza maigizo hapa.
Hivi nikuulize wewe Amina, eh? Wewe unaweza kumiliki hilo duka? Ulimiliki hilo duka kutoka wapi? Duka gani? Sikiliza nikwambie, mimi naweza nikawa ni majina hayo ambayo mliyepandikizwa chuki ya kujua kwamba Kambangwa ni mtu wa namna gani, lakini mimi sio mpuuzi wala sio mwalimu mjinga. Mimi ni mwalimu mwenye akili timamu na uelewa wa mambo mengi, na kama unavyojua mwalimu kwake kila mtu ni mwanafunzi.
Sasa ngoja nikwambie, kama ni mwanafunzi, hilo somo hapa limefeli. Nenda kajaribu mahali pengine, kwa sababu hapa hakuna nafasi ya mwalimu mbakaji. Umesikia? Duka naweza kuliuza mwenyewe nikiwa na shida. Wako wataalamu ambao nitakwenda kuwafata na kuzungumza naye, sio wewe Yange Yange. Toka mwalimu Yange Yange, bakaji wewe. Mwangalie na kikofia chake chekundu, utasema ni wimbi la radi linataka kukuangukia. Toka.